Maka,
Bwana bie kabisa.
harakati za muziki vipi?
Harakati za mziki kama unavyoona mzee, tunaendelea kupambana, yani hivyo yani, aluta continue mzee.
Comeback ipoje? Vijana wasumbui?
Vijana naenda nao sawa, naenda nao sawa. Tunajua tena. Yani game kama hivyo tuna uzoefu, nashukuru. Yeah, ingawa sometimes najua wengine wanakuwa wanaanza kuvimba kidogo nini, lakini most yani wengi wao wanakuwa hapo bie, yani tunaenda sawa.
Wanavimba kivipi na vijana gani hao?
Siwezi kusema vijana gani kuwataja, lakini si unajua kwenye game bwana, sometimes kuna mdogo nini anaweza kuona ile kidogo anaona kisha toa ngoma kadhaa, si unajua zile na bro bwana hawezi kuniambia chochote.
Ni madogo, ni maproducer au wanamuziki na ni wakongwe labda ambao, au ni vijana tu wa sasa ambao toka juzi juzi?
Wasanii vijana tu ambao wametoka juzi juzi. Yeah.
Wanaleta attitude gani?
Yaani ndio attitude kama hizo unazoongea, ni kwamba sometimes mtu unaweza kukutana naye akavimba kidogo, si unajua zile hata katika sometime hata kwenye function nini, si unajua zile mtu kama akakupotezea kama hakuoni zile, si unajua zile akavimba fulani mpaka anataka labda wewe ndo msogelee, wewe bwana vipi, unajua eh? Kwa hiyo vitu hivyo vinakuwepo sometimes, vitu kama hivyo. So lakini ni easy, si unajua? Yep.
Nadhani labda hii inasababishwa na nini, kwamba kupotea kwenye game muda mrefu alafu kurudi, umeona? Au ni kwa sababu na wenyewe wapo katika level ambayo wewe ulikuwepo kipindi hicho?
Hapana, si unajua ni vitu vya kawaida sometimes unajua na wasanii pia kwenye swala la kuvimbiana, unajua hivyo ni vitu vya kawaida. Si unajua kila mtu sometimes anajiona yeye the best, si unajua eh? Kwa hivyo vitu vipo, mimi sometimes nakuwa sishangai na hivyo hivyo, yani vitu kama hivyo mtu unajua anaweza kidogo akaona ile unajua bwana mabro bwana kitambo, si unajua zile yeah, vitu kama hivyo.
Support ya wasanii wakongwe ambao ulikuwa umeanza nao kitambo hicho ipoje kwa saizi?
Support ipo, baadhi yao wana support, wengine ndo kama hivyo, lakini support ipo.
Comeback yako kwenye game imekuwa ina range kubwa sana ya kuachia ngoma zako. Kama nimefuatilia kwenye akaunti yako kama ya YouTube, ngoma yako ya mwisho ukiweka pale ni miezi 11 iliyopita. Inakuwa kwa nini inakuwa muda mrefu hivi, na ukitegemea kwamba ni mtu ambaye ulikuwa kwenye game zamani ukaja ukastop kidogo alafu tena umeamua kurudi, lakini bado umerudi kwa challenge kubwa sana kuachia ngoma.
Yeah, ni kweli hapa katikati najua nilianza na back to back, nilitoa kwanza na Kazaro, nikaja nikatoa na Jaribu, unaona. Kwa hiyo kidogo katikati hapo nika quit, kuna mambo kidogo yaliingiliana hapa na pale ambayo kidogo alikuwa nje ya uwezo wetu. Unajua sometime binadamu unapanga na Mungu naye anapanga yake. Kwa hiyo vitu vilikuwa nje ya uwezo wetu ambapo tulikuwa ikatufanya mpaka kidogo tuka delay kwenye kutoa kazi, lakini sasa hivi nimekuja kutoa kazi tena nyingine ya Mapigo ambayo imepokelewa vizuri na washabiki na inaenda vizuri, namshukuru Mungu tumerudi tena. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni back to back, tunaendeleza tena kama kawaida kazi, yani hivyo yani.
Ngoma nyingine tena lini?
Ngoma nyingine yani ni kwamba nimeshatoa ngoma ipo hewani Mapigo na inafanya vizuri kwenye YouTube kama unashaicheki kwenye media, zimeshatoa kwenye TV station inachezwa, kwa hiyo hivyo yani.
Ya, Mapigo ni ngoma ambayo pia nimeifuatilia na maswali yangu mle ndani kwenye ile ngoma. Nikianza na director, unafanya naye kazi vipi? Ni kama management au ni nini?
Yeah, ni kama nilivyoongea mwanzo, unajua nishaongea mara nyingi kuhusu director Kilonzo na Mocco Genius, ni watu ambao nipo nao karibu, watu ambao nimeanza nao safari, na unaosema kama katika hii scene ya pili ambapo nimeanza kutoa hizi ngoma zangu nyingine, ni watu ambao nipo nao, umeona, kuanzia video na Kazaro ukiangalia na Jaribu mpaka hii. Kwa hiyo yani ni watu ambao wana push kazi, unajua wana push kazi nao, Imagination Sound ndio ambao wanarekodi ngoma hapo kila kitu. Kwa hiyo ni hivyo yani, ni watu ambao nipo nao.
Tofauti na support, unawalipa vipi au wenyewe mnakuwa mnagawana percent ambazo zinaingia kutokana na kazi hizo?
Yeah, sasa unajua vitu vingine vinakuwa vipo under carpet, unajua vitu vingine huwezi ukaviacha ukaviweka transparent kila mtu akajua. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kikazi zaidi, lakini wenyewe tunapofanya kazi tunamshukuru Mungu kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo mpaka kazi inaenda vizuri basi ujue sisi tunaelewana kwa kila kitu. Yep.
Okay, kuna video yako mle niliona, nilifuatilia comment pia za watu ambao wamecomment kwenye ile video yako. Kuna comment kama 600 na kitu vile. Moja ya comment ambayo nilifuatilia nikaona sio mbaya zaidi nikikuuliza, umetumia mamodo wawili mle ndani. Kuna mwingine umemtumia location ya nje, mwingine location ya ndani. Kwa nini idea imekuja kutumia mamodo wawili tofauti?
Yeah, unajua ndo kama hivyo. Sometimes maswali mengine yanakopo yanamhusu sana director. Unajua kwa mimi ninavyoona ilikuwa ni technique tu za director mwenyewe, ana technique zake. So sifahamu kwa sababu unajua mimi video kama ile video sometimes naweza nikaambiwa bwana njoo kwenye location, nikatoa ideas zangu, lakini ideas kubwa zinakuwa ni za director. Na kwa siwezi kumpinga director sababu yeye mwenyewe sometimes ana technique zake. Sikufahamu kwa nini alifanya hivyo, labda yeye mwenyewe anaweza akajibu hicho kitu, kwa nini alifanya kitu kama hicho.
Turudi throwback kidogo. Tokea umetoa ngoma ya mwisho, sikumbuki mwaka gani, ni kitambo kitambo sana, tofauti na comeback ya miezi 11 au 10 au mwaka mmoja uliopita. Nini ambacho kilikufanya stop hapa katikati?
Yeah, ndio hivyo kama nilivyosema mwanzo ni kwamba kuna vitu ambavyo viliingiliana nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo yani hivyo, yani kuna vitu vingine siwezi kuviweka transparent sana ambavyo vipo kikazi zaidi, umeona. Kuna mambo kidogo kidogo ametuyumbisha, so ni hivyo yani ndio maana tukawa tupo kimya tukashindwa ku release kazi hapa katikati.
Matatizo labda kifamilia, kusema kwamba au unaweza ukashirikisha wasanii wenzako. Najua mnakuwa mna vyama vyenu wasanii, unashirikisha labda waweze msaada au ndo utengano bado unaendelea?
Hamna, yani matatizo ambayo unajua kuna mambo mengi, lakini baadhi yapo kuna kitu kama financial kidogo ilikuwa tumeyumba, unajua vitu kushoot video inahitaji vitu vingi, so kidogo tukawa tunajitafuta hapa na pale na vitu vingine ambavyo siwezi kuviongea vilikuwa ndani yake.
Kuna support yoyote ambayo uliomba kwa watu baadhi wa kusupport katika muziki na wakawa wamegoma, tofauti na wasanii labda kuposti, kushare, kufanya nini?
Yeah, support naweza kusema labda support kwa wadau, sometime unaweza kaomba labda mtu ukataka support labda kwenye kuongezea labda kupush kwenye kushoot videos nini vitu vya hapa na pale, unajua zile, au labda unajua vitu kama hivyo, kusogeza kazi sana sana kwenye kushoot videos na mambo mengine, lakini unakuta sometime mtu mwingine anaweza kukuahidi kitu lakini inakuwa sio vile. So tunapambana sisi kama sisi, unajua kwa sababu sisi game tumeanza nalo kitambo, tunapambana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni mojawapo katika movement za maisha na game.
Kipindi umetulia upo kwenye matatizo hayo, game bado ilikuwa inaendelea. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakukera sana kwenye game unatamani kurudi lakini matatizo yalikuwa yanakufanya usubiri, lakini kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye game na kinakukera sana ni kipi?
Kitu kinachonikera kwenye game, of course sometimes naweza nikazisikia nyimbo nikasikia ngoma labda ambazo yani naona kabisa da, kwa nini vinafanyika vitu kama hivi, kwa nini mimi sipo pale? Naweza nikachukua hiyo nafasi, nika take place, nikachukua nafasi yangu, yani hivyo yani. Kwa hiyo sometimes kuna vitu fulani, kwa sababu muziki kama ninavyosema nimetoka nao mbali, nimetoa mbali, nishafanya vitu vingi, so kunapokuwa kuna shake hata mimi kuna vitu fulani vinakuwa kama vinanipain, alafu naona kwa nini yani game, kwa nini mpaka muziki huu unapigwa alafu muziki wenyewe kama ueleweki, lakini okay, wacha tutakuja kufanya kitu kitaeleweka.
Nafasi ambayo ulikuwa unaitamani kuichukua ni nafasi ya kuwa juu, nafasi ya labda nyimbo kushirikishwa au ni?
Mimi nafasi yangu ni ile ile kwamba kutoa tena project, washabiki wangu kupata, yani kupata kile wanachokihitaji, kupata miziki yangu, sanaa yangu, ni hicho yani ambacho nilikuwa nakihitaji. Kuwa juu ni kitu ambacho Mungu ndo anakipanga. Yani hicho kitu kinakuwepo tu, lakini washabiki wangu kwanza wapate bidhaa yangu ambayo inahitajika waipate, sanaa yangu walikuwa wanahitaji kuipata kwa muda mrefu, wamenimiss. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Muziki wa sasa umekuwa ni muziki wa burudani, sio muziki kama wa mafunzo, tofauti na mlivyokuwa mnaimba zamani. Hemu tafsiri au toa tofauti ya muziki ule wa zamani na muziki wa saizi. Changamoto ni zipi? Upi ulikuwa mrahisi zaidi kwa upande wako?
Yaani unajua ndio hivyo muziki, yani muziki unaweza kusema kwamba yani muziki ni hisia, unajua. So unavyosema kwamba baba muziki sasa hivi ni wa burudani, ni kutokana na wasanii wenyewe jinsi nyimbo zao wanazoamua kuimba. Kwa hiyo kama unaweza ukaamua hata nyimbo ukaimba nyimbo ya ujumbe vile vile na ikafika na ikakubalika. So ni kutokana tu wasanii wenyewe wanapoamua kupiga muziki ya burudani, basi ndio inakuwa ni hivyo, inaonekana ndio muziki ambayo ipo kwenye nafasi, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani.
Last time umewasiliana na Professor Jay muda gani?
Yeah, Professor Jay nimekutana naye kama nahisi miezi miwili iliyopita. Yeah, nilikutana naye somewhere, kitu kama hicho.
Mazungumzo yake ya muziki kwa saizi yalikuwa vipi?
Hatukuzungumzia sana kuhusu music kiukweli, kwa sababu ukiangalia tulikutana mazingira yenyewe ilikuwa tu, yani tumekutana tu juu kwa juu, kila mtu yuko rush, unajua zile ya kusalimiana na vitu kama vile hivyo, kwa sababu naye mwenyewe kidogo alikuwa ipo rush kidogo.
Na mzungumzie Diamond kwa chochote kile katika muziki, katika kusaidia jamii, yani kwa chochote ambacho unakiona kutoka kwake.
Yeah. Yeah, mi nachoweza kumzungumzia Diamond ni kwamba namuona ni mwanaharakati, ni msanii mwenye harakati, amefanya movement kubwa. Yeah, movement kubwa sana ambayo kwa kifupi kwa mimi naweza nikampongeza na wasanii wanatakiwa kumpongeza kwa sababu ukiangalia amefanya ukombozi kwenye muziki, kitendo cha kufungua media, kuongeza media kwa wasanii, kazi zao zitaonekana, kazi zao zitasikika. Kwa hiyo ni hatua mojawapo na ni movement, ni harakati kubwa sana yani ambapo wanahitaji props.
Tegemee kazi mpya lini?
Kazi mpya tayari nimeshatoa mapigo, lakini nategemea kuachia tena washabiki wangu Ya nini zawadi ya Christmas na mwaka mpya nitawaachia hivi karibuni na yenyewe, yani hivyo yani. Kwa hiyo wakae tayari, Kize anakuja tena. Sasa hivi tunakuja na back to back kwa kifupi. Kwa hiyo siwezi kuongea sana, yani wasubirie tu vitendo.
Ongea na mashabiki zako basi.
Ya washabiki zangu nachoweza kuwaambia ni kwamba wanatakiwa kumsupport Kize Ferooz. Nimerudi tena kwa nafasi nyingine tena kwenye nafasi yangu, so wanatakiwa kunisupport kwenye namna moja au nyingine, kwa njia yoyote, wa subscribe ngoma yangu kwenye YouTube au vipi, wanaweza kucheck ngoma yangu kwenye Ferooz Music, wanaweza kunifollow kwenye account yangu ya Instagram Ferooz_tz, wanaweza kupata updates zangu zote, unajua zile. Kwa hiyo hivyo, yani cha muhimu ni support kazi zangu ili mimi niweze kufika pale na niweze kuwafurahisha na kuwaridhisha kwa vitu wanavyovihitaji, kunisupport na kunipa nguvu, si unajua? Yeah.
Asante sana.
Bwana, big up sana.
Poa poa.